Habari, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea jinsi ya kupiga bao zaidi ya moja kitandani. Lakini kama una ushauri au unahitaji kufundishwa baadhi ya mambo ya mahusiano, unaweza kunicheki kwa namba ya WhatsApp kwa namba 0713728736, au kama upo nje ya Tanzania unaweza kuanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Usipige simu, nitumie ujumbe wa WhatsApp, utaweza kupata maelezo zaidi ya kupata ushauri. Leo nimeweza kusogezea jinsi ya kupiga bao zaidi ya moja kitandani kwa sababu wanaume wengi wamejikuta hawawezi kurudia tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kuwa ni hatua gani ambazo unaweza kuzifuata ili uweze kupiga bao zaidi ya moja pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mke wako au na mpenzi wako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiza kwa makini kwa mwanaume uweze kufahamu kuwa ni njia gani au ni hatua gani ambazo unaweza kuzifuata ili unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mke wako uweze kupiga bao zaidi ya moja na mke wako aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa, kwa sababu ndoa nyingi zimevunjika ni kwa sababu ya wanaume kutoweza kuwafikisha wanawake kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kusikiza kwa makini uweze kufahamu kuwa ni njia gani ya kuweza kufanya ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi na pia uweze kupiga bao zaidi ya moja pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Jambo la kwanza, hakikisha mara baada ya kumwaga bao la kwanza unaandaliwa tena. Unapokuwa umemwaga bao la kwanza, wewe mwanamke, jukumu la zaidi la wewe mwanamke ni kwamba unaanza kumpapasa mwanaume katika sehemu hizi. Unaanza kumpapasa mwanaume katika hizi sehemu ili mwanaume aweze kusisimka tena. Anza kupapasa kichwa cha ume. Umeona? Kichwa cha ume. Kama wewe ni mwanamke ni mpenzi zaidi wa kunyonya sehemu za siri za mwanaume, basi unaweza kunyonya kichwa cha ume ili uweze kumfanya mwanaume aweze kusisimka zaidi. Lakini kama sio mpenzi wa kunyonya sehemu za siri za mwanaume, basi ni vema zaidi kupekecha kichwa cha ume au kusigina kichwa cha ume. Yaani mfano unakuwa unasigina juu kichwa cha ume, utamfanya mwanaume aweze tena kusisimka zaidi na maradufu na aweze kushindilia bao la pili au la tatu, kwa sababu jinsi utapokuwa unachezesha kile kichwa cha ume utamfanya mwanaume aweze kusisimka zaidi na zaidi. Pia sehemu nyingine ya kuweza kumfanya mwanaume aweze kusisimka tena ni korodani au korodani. Kupapasa korodani ama kunyonya korodani. Hizi ni sehemu kuu ambazo zinaweza kumfanya mwanaume pia arudie tena bao la pili, hususan wewe mwanamke unatakiwa kumwandaa tena mwanaume ili mwanaume aweze kusisimka zaidi na zaidi na pia aweze kushiriki tendo la ndoa kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo ndio njia mojawapo pia. Pia sehemu nyingine ya kuweza kumpapasa mwanaume ni uti wa mgongo. Uti wa mgongo. Uti wa mgongo pia ni sehemu pia mojawapo ya mwanaume ambayo ina hisia zaidi. Lakini kumbuka, unapokuwa unataka mwanaume aweze kusisimka ni kutumia ulimi wako kupapasa uti wa mgongo au kuramba uti wa mgongo. Hali hiyo itamfanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi, na hali hiyo pia itamfanya mwanaume kuweza kurudia bao la pili mpaka la tatu jinsi utapokuwa unafanya hivyo. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo pia mwanaume ambayo ina hisia zaidi. Na pia sehemu nyingine ya mwisho ambayo inaweza kumfanya mwanaume kuwezeseka na kurudia bao la pili kwa kuandaliwa tena ni katika taya ya shingo. Taya ya shingo. Taya ya shingo. Taya ya shingo ni kama hapa, hizi sehemu. Hizi sehemu ni kwamba unapotumia ulimi wako kunyonya katika taya ya shingo utamfanya mwanaume aweze kusisimka zaidi, kwa sababu ni sehemu mojawapo pia ambayo inatengeneza nyege kwa mwanaume. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu pia mojawapo itakuweza kumfanya au kumwandaa tena mwanaume ili aweze kurudia bao la pili na aweze kufurahisha wewe mwanamke. Na pia njia nyingine au jinsi ya kuweza kurudia tena bao la pili ni baada ya bao la kwanza kumwaga, kaoge ili kupata nguvu. Fahamu kabisa bao la kwanza ni kwa mwanaume huwa anatumia nguvu zaidi. Kwa hiyo unapotumia nguvu zaidi baada ya kumwaga bao la kwanza, ni vema zaidi kwenda kuoga ili uweze kupata nguvu zaidi. Kwa hiyo unapoenda kuoga, unaporudi tena nani kitandani, basi utakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo mwanamke ataweza kufurahia zaidi tendo la ndoa. Kama hujapenda kuoga, basi unaweza kutumia hii mbinu ya kwanza kama haupendi kuoga, au kama mpo katika mazingira ambayo hawezi kuoga, basi unaweza kutumia hii mbinu ya kwanza. Hii mbinu ya kwanza. Ama kama mpo katika mazingira mazuri, mwanamume anapoenda kuoga, basi ukishamaliza kuoga, basi wewe mwanamke unatakiwa kuweza kumwandaa mwanaume ili mwanaume aweze kusisimka zaidi na zaidi na aweze kurudia bao la pili, ili hali pia atakuwa na nguvu ya kurudia bao la pili, na mwisho wa siku wewe mwanamke ataweza kufurahia zaidi tendo la ndoa. Na pia jambo lingine la kuweza kurudia bao la pili au zaidi ya pili ya mara mbili ni kunywa maji mara baada ya kumwaga bao la kwanza au kunywa soda. Fahamu kabisa unapomaliza kumwaga tendo nani, unapomaliza kumwaga sperm we mwanaume, basi ni vyema zaidi kunywa maji mengi au soda ili uweze kutengeneza nguvu zaidi katika uume wako au katika damu ziweze kufanya kazi kwa haraka zaidi, na hali hiyo itapelekea misuli ya uume iweze kulinda vizuri zaidi. Kwa hiyo hali hiyo ni vyema zaidi unapomaliza kumwaga bao la kwanza, ni vizuri zaidi kunywa maji au soda, hali hiyo itapelekea uume wako uweze au damu ziweze kufanya kazi vizuri zaidi na ziweze kusafisha katika misuli ya uume, na uume utaweza kusimama kwa ufanisi zaidi, hali hiyo itapelekea uweze kurudia bao la pili. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kufanya mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi, au kama unapomwaga bao la kwanza, basi unaweza kutumia hii njia ya kunywa maji baada ya kumwaga baada ya kumwaga bao la kwanza, kunywa maji au kunywa soda ili uweze kurudia bao la pili na kuweza kumfurahisha zaidi mwanamke. Na pia jambo lingine, tazama maeneo ya mwanamke yenye hamu zaidi. Fahamu kabisa kuna mwanamke unaweza kumgusa wewe mwanaume katika sehemu fulani ukapata hisia wewe zaidi maradufu. Mfano katika matiti, umeona, kisimi, kisimi, nyonga, makalio. Haya, au hizi sehemu ni sehemu ambazo ukimpapasa mwanamke au mwanaume basi unaweza kupata hisia zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi unapomaliza kumwaga bao la kwanza, basi anza kumpapasa katika hizi sehemu, mfano matiti. Unapokuwa unampapasa mwanamke matiti, ni kwamba na wewe pia unakuwa unatengeneza hisia zaidi katika mwili wako. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kupata kurudia bao la pili ili yaani unampapasa mwanamke. Na pia kisimi cha mwanamke ni pia ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo inaweza kufanya wewe mwanaume ukaweza kupata hisia zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua hilo, ili unapomwaga bao la kwanza basi unapapasa katika hizo sehemu ili pia uweze kupata hisia zaidi na kurudia bao la pili. Na pia sehemu nyingine, nyonga. Nyonga ya mwanamke unapokuwa unaipapasa unakuwa unapata hisia zaidi ya mwanaume. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kurudia bao la pili pale unapokuwa unampapasa mwanamke. Na pia sehemu nyingine, makalio. Hususan makalio, ni vyema zaidi kutumia uume wako kuwa unachezesha juu ya makalio, mwanamke ataweza kupata hisia zaidi, na wewe pia mwanaume utaweza kupata hisia zaidi na kuweza kurudia bao la pili. Kwa hiyo hizo ndio njia au ndio jinsi ya kuweza kufanya kuweza kurudia bao la pili. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, basi ni vyema zaidi kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Kama upo katika mahusiano ama ndoa na umenitazama hujawahi kumshirikisha mwenza wako, basi ni vyema zaidi kumshirikisha mwenza wako kubonyeza neno subscribe ili na yeye pia aweze kujifunza utundu wa mahusiano au utundu wa kitandani pale unapokuwa na wewe unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Kama unahitaji ushauri, unaweza kunicheki kwa namba hii kwa wale ambao upo Tanzania kwa 0713728736. Kwa yule ambaye yupo nje ya Tanzania unaweza kuanza jumlisha 255 7 13 72 87 36. Usipige simu, tuma ujumbe wa WhatsApp, utaweza kujibiwa kwa haraka zaidi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.